بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه الذين سعوا في نشر هذا الدين سعيا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، فأكرم بهم وارثا وموروثا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu kupitia kitabu Ad-Da'u wad-Dawa'u cha al-Imam Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyuba ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Na leo tuko kwenye ad-du'a min anfa'i al-adwiya, faslun wad-du'a min anfa'i al-adwiya. اقرأ بارك الله فيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: فصل. والدعاء من أنفع الأدوية، وهو عدو البلاء، يدافعه ويعالجه ويمنع نزوله ويرفعه أو يخففه إذا نزل، وهو سلاح المؤمن، كما روى الحاكم في صحيحه من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض، وله مع البلاء ثلاث مقامات: أحدها أن يكون أقوى من البلاء فيدفعه، الثاني أن يكون أضعف من البلاء فيقوى عليه البلاء فيصاب به العبد، ولكن قد يخففه وإن كان ضعيفا، الثالث أن يتقاوما ويمنع كل واحد منهما صاحبه. وقد روى الحاكم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغني حذر من قدر، والدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، وإن البلاء لا ينزل فيلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة. وفيه أيضا من حديث ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء. وفيه أيضا من حديث ثوبان رضي الله عنه: لا يرد القدر إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر، وإن الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه.
سير الرزق مفعول وبيلي
نعم.
نائب الفاعل لضمير مستتر فيه. نعم. يقول الإمام رحمه الله تعالى: فصل والدعاء من أنفع الأدوية. Na dua ni katika dawa zenye kunufaisha mno. Dua ni katika dawa zenye kunufaisha mno. Na jambo liko hivyo, yani katika dawa kubwa za matatizo mengi ni dua. Mtu kutadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yanayomsibu na yale anayoogopea kuwa yatamsibu, kadhalika kwa yale anayoyatamani katika mambo mazuri. Dua ni kitu muhimu sana. Wala takun min alghafilin, usiwe katika wale wenye kughafilika Siku yake inamalizika hajanyanyua mikono yake kumuomba Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hasara kubwa. Takiwa utumie fursa zako na hasa faragha zako umuombe Allah mukhlisan lahu ad-din, kwa sababu mwanadamu huandamwa na mambo mengi sana katika maisha. Katika vitu vyenye kunufaisha ni ad-dua, na watu takiwa wafundishe watoto kuomba dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakuwe katika jambo hili. Wa huwa aduwul balai, na dua ni adui wa balaa, mitihani, yani matatizo. Adui wa mabalaa na mitihani ni dua. Yudafi'uhu, dua inaliondoa hilo balaa, wa yualijuhu, na inapambana nalo, mualaja, kama ile katika hadithi ile ya Isra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia irji ila rabbik fas'alhu at-takhfifa. Musa akamwambia mimi nimepewa swala mbili kwa Bani Israila, fa'alajtuhum ashadda mualaja. Alipambana nao kwa mualaja, kwa mapambano makubwa, hawaziwezi. Sasa wewe umepewa swala tano, mimi mbili tu na jamaa zangu Bani Israila, kwa mualaja. Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, maneno ya nani? Sufyan. Kwa hiyo hapa wayualijuhu, ninapambana nayo hiyo dua. Wayamna'u nuzulahu, wayamna'u nuzulahu, na dua inazuia kushuka hiyo balaa. Wayamna'u ay ad-du'a nuzulahu ay nuzul al-bala'i, dua inazuia kushuka balaa. Pengine kwa kuna balaa ikufikie wewe, lakini kwa maombi yako Allah subhanahu wa ta'ala akaiepusha balaa ile. Wayarfa'uhu, na inaiondosha, inaliondosha hilo balaa. Dua inaondosha balaa. Pengine imeshuka hilo balaa limekufikia, Allah anakuondolea. Au yukhaffifuhu idha nazal, au dua inakhafifisha hilo balaa pindi litakapokuwa limeshuka. Tayari umepata mtihani, lakini Allah atakukhafifishia mtihani ule kwa sababu ya dua. Wa huwa silahu almu'min, na hiyo dua ni silaha ya mu'min. Silaha yake ya kwanza kabisa ya mapambano na ya mwisho ni dua. Kama rawa al-Hakim fi sahihihi min hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, kama alipopokea al-Imamu al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi katika sahihi yake, yani katika mustadrak yake, katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min, wa imadu din, na ni nguzo ya dini, kwa maana ni muhimili wake ule uti wa mgongo wake. Wa nuru samawati wal ard, na dua ni nuru ya mbinguni na ardhini. Thamani hadithi ingekuwa sahihi. Hadithi akhrajahu Ibn Adi katika kitabu chake Al-Kamil, Al-Qudai katika Musnad ash-Shihab na wengine. Hakim alipoitaja akasema hadha hadithun sahihun, hadithi hii ni sahihi. Akaendelea kisha akamfanyia tawthiq Muhammad bin Hasan, akasema ni saduqun fil kufiyin, lakini sawabu Muhammad bin Hasan huwa bin Abi Yazid al-Hamdani matruku al-hadith, kadhabahu Ibn Ma'in wa Abu Daud, na wengine wakasema ni dhaif. Na hadithi ameitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika silsilatu al-ahadithi ad-dha'ifati wal-mawdu'ati, na kuthibiti namba 179. Walahu ma'a al-bala'i thalathu maqamat, Ina dua pamoja na balaa, yani dua ikikutana na balaa ina visimamo vitatu. Wala huna ina dua ma'al balaa, pamoja na balaa, thalathu maqamat, visimamo vitatu. Ahaduha, kisimamo cha kwanza, makamu ya kwanza, an yakuna aqwa min albalai fayadfa'uhu, an yakuna aqwa min albalai fayadfa'uhu, ni kuwa ile dua ina nguvu zaidi kuliko lile balaa lililoshuka. Kwa hiyo inalizuia lile dua, inazuia. Dua yako ilikuwa kali, imetimiza masharti, kwa hiyo inaiondoa ile, inazuia. Athani, kisimamo cha pili, an yakuna adhafa min albalai, ni kuwa dua ni dhaifu zaidi kuliko balaa, balaa ni kubwa zaidi kuliko ile dua. Fayaqwa alayhi albala'u, likapata nguvu juu yake balaa, fayusabu au fayusaba bihi alabd, akasibiwa kwa balaa hilo mja akawa amesibiwa. Walakin qad yukhaffifuhu, lakini huenda ikaikhafifisha hilo balaa, wa in kana dhaifa, ijapo ikiwa hiyo dua ni dhaifu. Sawa, hapa dua yako imekuja dhaifu, kwa hiyo balaa limefika. Hii kwa sababu tayari dua ipo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake anaweza kukukhafifishia. Athalithu an yataqawama, kisimamo cha tatu ni kupambana, mpaka kuna mukawama pale, ikawa zinapambana. Wayamna'u kullu wahidin minhuma sahibahu, na kile kimoja katika hivyo viwili kinamzuia mwenzake, mara dua mara balaa, mara dua mara balaa. Kwa hiyo takiwa ufanyeje? Takiwa dua zako ziwe za kweli kweli. Haya, waqad rawa al-Hakim fi sahihihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, na amepokea Hakim katika sahihi yake, yani katika mustadrak yake, katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha amesema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mimi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la yughni hadharun min qadarin, tahadhari haisaidii kwenye qadar, tahadhari haisaidii qadar, yani haisaidii katika kuondosha qadar. Unaweza ukachukua tahadhari zote, pengine ni mgonjwa ukafanya himia, ukatumia miko yote, sawa, ukafuata masharti na maelekezo ya daktari, ukaona tahadhari katika vyakula vyako, mazoezi wafanya, lakini maadamu qadari ishaandikwa, yale yote unayofanya, miko yote ile unayofuata isisaidie kitu. La yughni hadharun min qadar. Kama andikwa balaa, ajali, itakuja tu, tahadhari yako haisaidii kitu. La yughni hadharun min qadarin. Hiyo ndivyo ilivyo, eh? Kama vile alivyosema nani Ibn Abbas, idha nazala alqadaru dhahaba al-lubu wa amiya al-basaru. Qadari ikishuka, Allah akitaka qadari yake ishuke, akili inaondoka na macho yanapofuka. Wafanya kitu cha ajabu ajabu, kituko kituko hivi, ili qadari ipite tu, ili akili yako ile kisawasawa inakuwa haipo pale. Fanya jambo la kichaa kichaa hivi, ili qadari ipite, basi lipite lililoandikwa. Wala yughni hadharu min qadar, tahadhari haisaidii na qadar. Lakini waduau yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil, dua inanufaisha, inasaidia katika lile lililoshuka na lile ambalo halijashuka. Kama kuna balaa limeshuka, dua inasaidia. Kama kuna balaa halijashuka, likuwa likushukie, dua inasaidia. Sio jambo la kubeza, sio jambo la kufanyia maskhara kwamba dua dua tu dua dua. Dua ni kitu muhimu sana.
Wa innal balaa la yanzilu fayalqahu ad-du'a, na hakika balaa huwa likashuka likakutana na dua, fayatalijani ila yaumi alqiyama, vikawa hivi viwili sasa vinasuguana vinashindana mpaka kiyama. Balaa ataka kushuka, dua inasukuma, balaa ataka kushuka, dua inasukuma, hivi vinashindana. Ya laitahu sah. الحديث أخرجه أيضا الطبراني والبزار في مسنده وغيرهما. الحاكم صحيح، هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. الإمام الذهبي كان فني تعقيب akasema Zakaria mujma'un ala dha'f. Katika riwaya yake kuna mtu Zakaria mujma' ala dha'f, kuna dha'f kidogo. Wafihi aidha, na katika hiyo sahihi ya al-Hakim katika al-Mustadrak, min hadith ibn Umar radhiyallahu anhuma 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam قال, katika hadithi ibn Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ad-du'a yanfa'u mimma nazal wa ma lam yanzil, dua inasaidia, inanufaisha katika lile balaa ambalo limeshuka na lile ambalo halijashuka. Fa'alaykum ibadallahi bid-du'a, basi lazimianeni, kamataneni enyi waja wa Allah na dua. Fa'alaykum bid-du'a ya ibadallah, ni takdiri yake kwa hiyo, enyi waja wa Allah lazimianeni na dua. Kwa hiyo hapo hiyo ibadallah ni mansub kwa sababu ni mudhaf, munada mudhaf, na adatu nida ni mahdhuf, takdiri yake fa'alaykum ya ibadallah bid-du'a, iko wazi. Hadithi hii vile vile ametaja al-Imam at-Tirmidhi kupitia kwa Abdurrahman bin Abi Bakr bin Abi Mulaika عن موسى بن عقبة النافع عن ابن عمر. Al-Imam at-Tirmidhi alipoitaja katika jamii yake akasema hadha hadithun gharibun la na'rifuhu illa min hadithi Abdurrahman bin Abi Bakr bin Abi Mulaika wa huwa dha'ifun fi al-hadith وضاعفه بعض أهل العلم من قبل حفظه. الذهبي katika talkhis anasema Abdurrahman wahin, kwa maana dhaif. وفيه أيضا نكون katika hiyo mustadrak vile vile sahihu al-Hakim min hadithi Thawbana, kupitia hadithi ya Thawban kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yaruddu al-qadara illa ad-du'a, hakuna kinachoirudisha qadari ila dua. Wala yazidu fil umri illa albirru, na hakuna kinachozidisha umri isipokuwa kutenda wema. Wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidhanbi yusibuhu, na kwa hakika mtu huenda akanyimwa riziki kwa sababu ya dhambi aliyoipata. Wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidhanbi yusibuhu, hakika mtu hunyimwa riziki kwa sababu ya dhambi anayoifanya au dhambi iliyompata. Kwa hiyo hapa katika hadithi pana mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kumbe qadari inaweza kuzuiwa na dua. Haya ni masala tuliwahi kuyazungumza kwenye darasa zilizopita huko nyuma. Je, hali dua yaruddu alqadar? Na akwali za wanawazuoni katika hili. Je, dua inaweza kurudisha qadar? Jambo lilikuwa limekadiriwa likupate wewe, lakini ukaomba dua alafu halikukupata, inawezekana? Nani anakumbuka? Japo kwa kidogo kidogo tu kwa mbali. Nani anakumbuka faida kidogo tumesemaje? Ni darasa kamili tulisoma, sijui nadhani kwa tukisoma al-Jawhar au na كيف 1433. هذا من العذر، عذر قوي.
Wetu tuletea udhuru huyo nguvu sana. Sema haya tuliyosoma mwaka 1433. Kwa leo tuko 1446, miaka 13 iliyopita. Kwa hiyo tusamehewe kwa sababu ya mambo ya zamani. Ndio hivyo? Kwa mambo kama haya siulize sababu ya zamani, miaka 10 na ngapi? 13 eh? Miaka 13 imepita hijiria. Si unakusudia hivyo? Basi mtaje kusema kesho insha Allah. Je, baadhi ya akwali za wanazuoni taujihi zao kuhusu hadithi, je, dua inarudisha qadar? Lakini uliotaja sio udhuru. Sio udhuru kabisa katika jambo la ilmu eh? Kadhalika na maneno ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu yakumbuka. Naam, tafadhali. In kunta katabtani shaqiyan famhu faktubni sa'idan. Lakini pia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab, katika sura ar-Ra'd. Basi kuna maelezo yote ya ahlul ilmi, labda mnakumbuka kumbuka japo kwa mbali kabisa, yani kwamba je, maana kwamba la yaruddu al-qadara illa ad-du'a, maana yake ni nini, unakusudiaje? Je, qadar yenyewe hasa izafutwa kwa sababu ya dua? Na umri je waweza kuongezwa? Tukalizungumzia jambo la umri, nadhani mtakuwa mnalikumbuka sasa. Je, umri waongezeka kihakika, kwamba ilikuwa umeandikiwa wewe uishi miaka 60 ukapewa miaka 70, au itabaki ile ile 60 lakini utakuwa kama mwenye miaka 70, au utakuwa na baraka na kadha na ha? Hapa kwenye kuzidishwa umri nadhani mtakuwa mnakumbuka, kwa sababu ni jambo tuliwahi kulisoma katika Riyadhus Salihin pia kidogo. Kwenye qadar tumesema haiwezi kufuta ile katika lauhi mahfudh. Yafuta nini sasa? Basi kaanga kesho inshallah au kesho kutwa tutakuja na ufafanuzi. Msoma katika Bulughul Maram. Msemaje?
Mwisho
Mnajua kuja na faida shehe.
maelezo yapo kidogo kwa mbali,
Ilete nilikuwa nataka ile ya kwa mbali kidogo.
yaani nakumbuka ulivyoelezea kwamba kule kurudishwa kadari kwa dua ni sababu, na pia imeshakadiriwa kwamba dua itarudisha kadari.
Moja katika maelezo tuliyotaja ambayo ni maelezo ya wanawazuoni, lakini hajamkumbuka ni nani, kwamba dua inaweza kuirudisha qadar, kwa sababu ile dua ni sababu ambayo pia nayo imeandikwa katika qadar, kwamba ilikuwa balaa hili limpate, lakini ataomba dua, hii dua itaizuia hili. Kwa hii ni qadar na hii qadar. Wanazuoni wanaeleza hivi. Barakallahu fik. Umekumbuka kumbuka kidogo. Haya. Naam. Kuna maelezo mengine? Nyanyua sauti. Makadirio kwa tofauti tofauti. Aina mbili tu. Ndio nakumbuka hataja mbili. Makadirio kila mwaka. Kama katika nisfu Shaaban. Nisfu Shaaban au Lailatul Qadr. Tumesoma katika sura gani? Juzi tu hapo. Na fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kwa sababu yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Kwa hapa kuna yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu, yani wa yuthbitu ma yasha'u, iktifai, wa indahu ummul kitab.
Sababu kuna takdiri ya lawhi al-mahfudh, kuna takdiri al-umri katika tumbo la mwanadamu la mama, kuna takdiri ya sanawi. Mbona umesema mbili sasa? Basi kuja tuendelee kidogo. Mkirejea insha Allah kwenye darasa ya kesho mtaleta faida. Hili swala ni muhimu. Je, kuna qadari inaweza kufutwa na kitu kama dua? Wala yazidu fil umri illa albir, na hazidishi umri isipokuwa wema, kutenda wema. Mtu anapokuwa anafanya ihsani na kuwatendea watu, yunsa lahu fi athari, huzidishiwa katika umri wake. Na maana ya kuzidishiwa, wanawazuoni wamekhtalifiana, wengine wanasema huzidishiwa kihakika hasa umri ikaongezwa, namba zikaongezeka kwa sababu ule wema aliotenda. Na mtu anaweza akafupishwa umri wake kwa sababu ya ule uovu aliotenda. Wengine wanasema hapana, hapa ni jambo la kimaana, kwa maana huyu mtu pengine akaishi miaka michache, lakini Allah akatia baraka katika umri wake, ikaleta ukamnufaisha yeye na akanufaisha umma kama aliyeishi miaka mingi, kama ilivyokuwa kwa maimamu na wengine katika watu wa kheri. Sawa. Wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa, na hakika mtu hunyimwa riziki bidhambi yusibu, kwa sababu ya dhambi anayoifanya. Katika miongoni mwa vitu vinavyopelekea mtu akanyimwa riziki yake na riziki yake ikawa finyu ni madhambi. Madhambi mtu anayofanya, Allah humtia dhiki katika riziki yake, akawa na riziki finyu, wahangaika hangaika hangaika kila ufurukuta, lakini riziki ni finyu au haina baraka. Ukipata hakina thamara, hakina faida na wewe umepata. Wewe umepata shilingi 3000 na mwenzako kapata 3000 na mwingine kapata 3000, lakini yako haionekani. Umetumia vipi? Unaenda kwa mganga, unajua pesa haikai mkononi, pesa haikai. Utakusingizia kwamba umerogwa au una majini, kwa pesa haikai. Ikija mimi zangu tufanye kazi sawa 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 sawa, lakini sasa mimi bwana pesa haikai. Dhambi zina athari katika hili. Allah anakupa taish. Taish unajua nini? Mtu akawa anapapara katika mambo mpaka ile pesa ikiisha, ikianza kumalizika pale ndio akili inaanza kurudi sasa. Hiyo ulipoipata tu akili yako haiko sawa, inavurugika, fanya mambo ya maajabu ajabu ya kipuzi, yenda mwishoni ndio sasa anza kuhesabu pesa, tafuta madaftari uandike, utafanya hivi, udhibiti pesa ishaisha. Mara tangaza uchawi kwamba warogo na nini. Wallahu almusta'an. Lakini kwa sababu ya dhambi ni shu'um. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala huzifanya finyu riziki za watu wengi, kwa sababu anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadari ma yasha. Lau Allah angeikunjua riziki kwa waja wake, ikawa watu wana mapesa ya kisawa sawa, wangefanya baghi katika ardhi, uharibifu ungekuwa mkubwa sana. Lakini anaifinya ile riziki, anaiteremsha kwa kiasi anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi vipi sahihi wake? Hasan, sio? Wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq. Hasan isipokuwa lafdhi hili. Soma.
وقال رحمه الله تعالى: فصل. ومن أنفع الأدوية الإلحاح في الدعاء. وقد روى ابن ماجه في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يسأل الله يغضب عليه. وفي صحيح الحاكم من حديث أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا تعجزوا في الدعاء فإنه لا يهلك مع الدعاء أحد.
Naam. La ta'jaz, ajaza ya'jiz au ajaza ya'jaz.
يعجز يأتي عجز يعجز ويعجز كذلك،
La? Ajaza ya'jazu au ajiza.
كلا
Ikiwa ajiza ya'jaz au ajaza ya'jaz.
عجز يعجز ويعجز.
Daraba yadribu.
Kwa itakuwa ni ajiza ya'jaz, taiba yata'abu, fa'ila la ta'jaz.
لا تعجزوا.
Kwa ina silihi mbili, lakini madhi yake ni tofauti pia. Ikisema ajaza ni ya'jiz, sawa, na ajiza ya'jaz, sawa. Haya, la ta'jaz pia sema la ta'jiz. Una ushahidi yote labda kwenye Qur'ani hivi? Nasemaje? La yu'jizun, lakini pale mutaaddi ni ajaza yu'jiz. Endelea Sheikh. Hadithi Anas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam.
وقال رحمه الله تعالى: وفي صحيح الحاكم من حديث أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا تعجزوا في الدعاء فإنه لا يهلك مع الدعاء أحد. وذكر الأوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب الملحين في الدعاء. وفي كتاب الزهد للإمام أحمد عن قتادة قال: قال مورق: ما وجدت للمؤمن مثلا إلا رجلا في البحر على خشبة فهو يدعو: يا رب يا رب، لعل الله أن ينجيه.
Naam, yaqul rahimahullahu ta'ala, wa min anfa'i al-adwiya al-ilhahu fi ad-du'a. Na katika dua zenye kunufaisha zaidi ni al-ilhahu. Ilhahu ni kufanyaje? Naam, semaje?
عجز ابن حجر pale kwenye Misbah
Naam, semaje kwenye misbah?
anasema ajaza an shay, ajiza min babi daraba,
Ajaza ya'jizu.
معجزة إلهاء حذفها ومع كل وجه فتح الجيم وكسرها ضعف عنه، وعجز عجزا من باب تعب لغة لبعض قيس عيلان، وذكرها أبو زيد، وهذه اللغة غير معروفة عنده.
Ya'jiz.
وقد روى ابن فارس بسنده إلى ابن الأعرابي أنه لا يقال عجز الإنسان بالقصر إلا إذا عظمت عجيزته وأعجزه الشيء فاته، وأعجزت زيدا وجدته عاجزا.
Sababu pia neno ajiza ina maana ya al-faut, wama hum bimu'jizin, wala hakuwa wao ni wenye kumfutu Allah. Mu'jizin. Hai, barakallahu fikum. Aya mkupata imegoma. Ipo hakuna? Hamna. Al-ilhah maana yake nini? Sijasikia. Al-muwadhaba, kudumu, kung'ang'ania, kubembeleza, ukang'ang'ania kwa kitu, waomba kweli kweli. Kwa al-ilhah pia kuhimiza. Sawa. Katika vitu vinavyofaisha katika dua ni kule kuhimiza na kudumu katika dua. Waomba upewe, si kwamba ushaomba mara moja basi, juzi niliomba. Omba kila siku, kila wakati, omba hivyo hivyo, katika vitu vyenye kunufaisha. Waqad rawa Ibn Majah fi sunanihi, amepokea al-Imam Ibn Majah katika sunani yake min tariqa bil Malih an Abi Salih al-Khawzi عن أبي هريرة رضي الله عنه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال، في حديث أبو هريرة رضي الله عنه amesema قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يسأل الله يغضب عليه، yoyote ambaye hamuombi Allah, Allah humghadhibikia. Allah anamkasirikia mtu ambaye hamuombi. Unaona, mwanadamu yeye kama humuombi ndo afurahi. Haombi mtu yule, mashallah, mstaarabu kabisa. Na ukimuomba mtu hata kumwambia hamna shida, wewe niambie, ukina shida yote niambie. Hebu kwa siku moja fanya kama mara 10 hivi. Kizunguka hivi bwana, hebu naomba 100 hapo. Mara 500, mara hivi hivyo hivyo. No, jamaa bwana haiwezekani. Aomba kweli kweli. Alikwambia mwenyewe. Kashakasirika. Ndio.
Ndio tabia mwanadamu alivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye kama hukumuomba anaghadhibika, ataka umuombe tu, kila kitu muombe, muombe yeye subhanahu. Wasallallahu min fadlihi, wasallallahu min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake. وفي صحيح الحاكم من حديث أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تعجزوا في الدعاء، kusiwafutu nyinyi katika maombi. Fa innahu la yahliku ma'a ad-du'a ahad, kwa sababu mambo yalivyo hataangamia yoyote pamoja na dua, hataangamia mtu yoyote pamoja na dua. Maadamu waomba dua hutaangamia biidhnillah. Maneno mazuri kabisa ya kuleta matumaini. Unajua ndio raha ya Uislamu. Ukisikia mtu amekufa kwa stress, basi ujue ni kwamba hana tauhid, au ataka kujiua na nini, hana tauhid. Ukishakuwa na tauhid ukajua misingi yake, kuona kwamba mimi nimefikwa na janga hili kubwa, hakuna wa kuninusuru illa Allah, na ikawa wewe wakimbilia kwake tu, utaiona faraja kwanza ikija katika moyo wako. Allah anakufariji, anakupa faraja katika moyo wako kwanza, katika alama nzuri kabisa. Moyo wako unakuwa ni munsharih, waomba, ukilalamika, ukimlilia usiku na mchana, faraja inakuja bila shaka. Timiza tu masharti, fuata utaratibu katika kuomba. Kwa hiyo mtu hataangamia, hakuna mtu yote atakayeangamia pamoja na dua. وذكر الأوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت، أمتاج الإمام الأوزاعي kutoka الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري، kutoka kwa Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam al-Asadi، kutoka kwa khalati yake Urwa, kutoka kwa khalati yake Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah yuhibbu al-mulihina fi ad-du'a, hakika Allah huwapenda wale wenye kuhimiza, wenye kubembeleza katika dua, wenye kudumu juu yake. Lakini hadithi Ibn Adi ameitaja min tariqi Baqiya an Yusuf ibn Safar an al-Auza'i bihi, wa hadha wa Yusuf hadha matruk, ويراوي عن الأوزاعي فيه مقال، lakini kutoka kwa al-Auza'i kuja kwa Zuhri kutoka kwa Urwa kutoka kwa Aisha, as-sanadu kashamsi wa duhaha, sawa, au kanahari idha jallaha. Lakini kutoka huku nyuma kabla ya al-Auza'i kallayli idha yaghshaha, fihi dhalam, sawa, kwa sababu huyu Yusuf bin Safar matruk, na wamemjeruhi wanazuoni wakubwa, wamemjeruhi kina al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Haya, wa fi kitab az-Zuhd lil-Imam Ahmad an Qatada, nimepokewa katika kitabu Az-Zuhdi cha al-Imam Ahmad rahimahullah kutoka kwa Qatada bin Da'ama as-Sadusi amesema qala Muwarriq ma wajadtu lilmu'min mathalan, sijawahi kumpatia mu'min mfano wowote kwamba huyu ni mu'mini wa kikweli kweli, illa rajulan fil bahr, isipokuwa yule mtu ambaye yuko baharini, ala khashabatin, juu ya ubao, pengine jahazi mtumbwi aliopanda umepasuka, umegonga mwamba labda, umepigwa na mawimbi, umepasuka, kang'ang'ania ubao, yuko juu ya ubao, fahuwa yad'u, na yeye akawa anaomba, au hali yako yeye anaomba, ya rab ya rab, unaweza kusema ya rabbu ya rabbu, pia unaweza kusema ya rabbi ya rabbi, yafanye zote hizo. La'alla Allah azza wa jalla an yunjiyahu, aomba hivyo huenda Allah akamuokoa. Bahari ukubwa wake, mawimbi, shida, halikumfaa jahazi, utamfaa ubao? Hilo jahazi lenyewe limepigwa na maji, limepasuka, kang'ang'ania ubao, lakini kuna watu Allah anawasalimisha, kashika mbao basi akafika nayo pwani, au wakaja wavuvi wakamuokoa. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bahari kwa chombo kina watu 80 lakini wawili wamepona. Kwa hiyo dua Inasaidia katika majanga, katika matatizo, mitihani na misukosuko. Tusighafilike na hilo. Na katika mambo ya dua, mambo makubwa yanayopatikana, adabu zake ni mtu kuhimiza na kukariri maombi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usichoke, usichoke kwamba mimi nishaomba, nishaomba. Hili ni jambo alifanya, ataeleza huko mbeleni insha Allah. Usikate tamaa katika dua. Omba tu, wewe omba. Kama wewe shida yako utajiri, omba sana, utapata. Unataka utajiri, omba sana, utapewa tu. Lakini sio ufanye subra, usitaki leo na kesho tu. Tuombeni khairi, khairi za dunia na duniani na akhira. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tunakwenda vizuri faslu hivi au tuende mbio kidogo. Wama kana Allah liyu'jizahu min shay'in fi samawati. Hapa imekuja kwa taadi, yu'jiz, a'jaza yu'jiz, tunasema ajiza ya'jizu, ajiza ya'jazu, ta'iba yat'abu, au ajaza ya'jizu, sio a'jaza yu'jizu. Katika sura Fatir imekuja liyu'jizahu, bila hilo ismu fa'il mu'jiz, ajiza ya'jiz au ajiza ya'jaz, sawa. Mu'jiz, mu'jizun, a'jaza yu'jiz, mu'jiz, na ajiza ya'jazu, mu'jizun. Naam, sema
الإمام مسألة
hiyo sauti.
رأينا أن الإمام القيم رحمه الله أكثر ذكر الأحاديث الضعيفة في بعض الفصول في يعني
شنو؟ وأكثر من نقل عن الحاكم. وتوجيه شيء أو ده سماج والله أعلم. Lakini wanawazuoni hawaoni vibaya wakati mwingine kufanya istidlali na ahadithi ambazo si dhaifu sana katika milango hii ya targhib wa tarhib. Huu ni mlango wa targhib wa tarhib. Sema targhib wa targhib ina maana inaingia katika fadhail al-a'mal, katika kupendezesha mambo, kuhimiza watu khairi. Hadithi ikiwa dhaifu yake ni yasir itafaa, na wao wanaona katika amana pengine kutaja sanad, waweza ukataja pale utakuwa umenasihi. Na kadhalika wengine wataja hadithi dhaifu wakizidhania kuwa ni sahihi, au wakatosheka na tashihi ya imam aliyemtangulia, sawa, wasitaja hadithi akidhania kwamba ni sahihi. Kwa na hii ukiangalia katika kitabu hiki utakuta ziko hadithi ambazo ni sahihi hasan na nyingine ziko chini ya hasan, sawa, si sahihi lakini si dhaifu, dhaifu yake si shadid. Na mlango ni mlango wa targhib, kuwapendezesha watu katika khair. Kwa wanaona aljawazi katika hilo. Alafu pia msije mkaona kwamba suala la elimu ya hadithi, masala ya tashihi na tadhif ni jambo sahli tu, ni jambo gumu sana. Katika asri hii watu wamepata wepesi baada ya nahdha aliyokuja nayo Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ambayo amemaliza umri wake kwa zaidi ya miaka 60 akilifanyia kazi jambo hili. Kwa hiyo watu wakapata wepesi huu wa kujua kwamba hii ni sahihi au ni dhaifu. Huko nyuma kazi ni ngumu sana, kazi ni ngumu sana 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 kuliko unavyofikiria. Na watu wengi wamehamasika na jambo hili katika asri hizi kwa msaada Ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliweka kupitia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, hasa katika vitabu vyake hizi silsila mbili. Kwa hiyo kuona waliotangulia huko nyuma ambao hawakushughulikia sana jambo hili, wanafanya istidlal na baadhi ya ahadithi zilizokuwa zinataraddad baina dha'f na hasan, sije kuona kwamba ni jambo sahali, ni watu wa kuhimidiwa na wao katika hili kutokana na juhudi walioifanya. Ama huko nyuma zaidi, zama za kina Imamu al-Bukhari na wengineo, jambo lilikuwa jepesi pia kidogo, kwa sababu ilikuwa ni asru wa riwaya na watu ulama wale mabingwa mahodari katika mambo ya ilal alhadithi wapo, watu wanaweza kuuliza ukajua. Lakini baadaye jambo hili likapatwa na khumul, pakaingia dhaifu hapo karne za katikati. Sheikh Al-Albani alizungumza hili jambo, kuna karne za katikati hapo watu walikuwa hawajishughulishi na mambo ya hadithi, wanabeba tu beba tu beba tu, wasema tu. Kwa hiyo sasa hivi katika asri Allah amejalia wepesi wa kutaka kujua hadithi tayari, hata kama si Sheikh Al-Albani, lakini ile njia anayopita tayari ushaijua. Angalau unaweza ukafanya ukapita ukafanya takhriji za hadithi kisha ukalinganisha au ukaandika, pengine ukamkosoa yeye. Kuna watu wanapata ujasiri wa kumkosoa, lakini tayari kashatengeneza njia yeye. Walahu al-ajru wal mathuba inda Allah, rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu. Msije mkaona jambo jepesi. Kwa hiyo mimi nimezungumza kwa ujumla hivyo, ima utakuta kuna hadithi ambazo ni hasan au kuna hadithi ambazo zinataraddad baina ya husni na dhaifu, ikhtilafu za wanazuoni katika upokezi wa hadithi, au wakati mwingine mwanachuoni anategemea tashihi ya mwanachuoni fulani, hakuhakiki jambo akaridhika na hilo. Na mara nyingine pia anaweza kujua dhaifu yake, lakini kwa sababu katika mlango wa targhib hutaja tu hivyo, ataja na sanadi yake kidogo au asitaje. Ghafara Allahu lahum. Lakini kweli amekithirisha kupokea na hadithi nyingi, ukizitazama hapa hazijafikia daraja ya siha. Ametosheka na yale aliyotaja al-Hakim katika sahihi yake au katika al-Mustadrak. Ataltu, nimerefusha maelezo sio? Lakini itina na ilmu ya hadithi na istilahati zake ni jambo la budda minhu. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika.